Tulimpea Gachagua, hatukupea Ruto. Tulimpatia sababu alikuwa na mtoto wetu ambaye ni Riggy G. So nataka kumwambia William Samoei Ruto hivi, yeye akigusa Gachagua amegusa Wameru, ametugusa, ametugusa. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, maanake tulimpata akisema wakati alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta, yeye hata waipitishia mdogo wake ile maneno alipitisiwa na Uhuru Kenyatta. Mbona sasa anatendea mtoto wetu Riggy G Gachagua? Tunaambia William Samoei Ruto hivi, ile maneno alisema hakumbuke sisi kama Wameru, iko kwa roho zetu na hakuna siku hata moja tutawahi sahau. So asiendelee kutesa mtoto wetu ambaye ni deputy president. Vile vile nataka kuongea na waziri wa Interior Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, wewe umetoka constituency ambayo iko na population kidogo. Kwa hivyo wakati unagusa unakuja kutugawanya, wewe ni kutusumbua, unatusumbua. Tunataka upe deputy president nafasi aendelee kuwa deputy president na aendelee kuwa kiongozi wa Mount Kenya, maanake ndiye anatutetea. Ya mwisho nataka kuambia MP wetu pamoja na gavana wote tunataka kuona wakiwa nyuma ya deputy president, maana deputy president yeye ndiye tunaongoza, yeye ndio mkubwa wetu na yeye ndio anatupenda na yeye ndiye anatetea, sababu anasema one man one vote one shilling. So nataka kusema Riggy G, wewe umekaribishwa Meru, lala Meru, kula miraa ya Meru. Ukitaka uji leteeni Riggy G. Wangapi wanataka Riggy G akule miraa? Tuone kwa mikono. Asanteni sana, Mungu akubariki Riggy G na kutendee mema. Thank you very much.
Haya, tuko na nani?
Rogers Kipembe.
Haya, endelea.
Comrade Power! Comrade Power! Vijana oi! Vijana oi! Kwa majina mimi naitwa Rogers Kipembe Mpuru, na hata ukiangalia sura ni Rogers Kipembe Mpuru. Tuko pamoja vijana, na sisi tuko na imani na Deputy President. Kama wanataka kupeleka yeye nyumbani, wapeleke yeye nyumbani, tutampokea. Tuko pamoja vijana, na sisi ndio tulipanga mambo ya Gen Z, na tulipanga mambo ya Gen Z bila kusukumwa na mtu yoyote. Sisi ndio tulifanya, mimi kama Rogers Kipembe, sisi ndio tulifanya William Samoei Ruto akigeuza serikali yake, sio yeye. Tuko pamoja vijana. Kwa hivyo tuko ina imani na mdosi.